Shaka ikiwa tungalipo kwenye masala yanayofungamana na kesi iliyopo mbele ya mahakama ya ICC kule The Hague nchini Uholanzi. Bila shaka kama tulivyokudokeza tangu mwanzoni kwa kuanza kwa kesi hiyo ni kwamba wanahabari wetu wamekita kambi kuhakikisha kwamba wanatuletea taarifa hizo kwa kina na kwa ufasaha zaidi. Kwa mengi zaidi basi na kupeleka kwa mwanahabari wetu Zubeida Koome aliyoko huko Uholanzi aweze kutueleza mengi zaidi. Kwako Zubeida.
Naam, shukran sana Ahmed Darwesh ukiwa hapo jijini Nairobi. Hapa mtazamaji, imenibidi niingie katika gari letu hili kwa kuwa mvua inaonyesha nje ni ya kubeba mtu. Lakini wengi walikuwa wakisubiri kwamba kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang itaanza rasmi hii leo. Lakini nikujuze kwamba ndivyo sivyo, kwani kiongozi wa mashtaka na afisi yake ni kana kwamba hawako tayari kwa kesi hiyo. Kwa nini nasema hivi? Jioni ya leo wameulizwa iwapo wako tayari kuleta mashahidi wao, na walivyosema ni kwamba mashahidi wao hawako tayari, kwani bado hawajafika nchini Uholanzi, na kwamba kesi hiyo inaweza tu kuanza siku ya Jumanne wiki kesho. Hebu tuyasikize walioyasema. Namwomba sasa mwenzangu Peter anichezee kanda hiyo.
And Your Honours, as this case unravels, and it's already started to unravel, witnesses are not here, witnesses have withdrawn. The case will adjourn tomorrow until Tuesday for want of prosecution witnesses. I don't want Your Honours or anybody in this courtroom or anybody watching to be under any illusion why those witnesses are withdrawn, why they're dropped, why witnesses don't come.
How are we looking tomorrow in, or not just tomorrow, when are we expecting the first witness on the stand?
Your Honor, as mentioned in the status conference yesterday, the first witness is traveling as we speak. We expect her to arrive in The Hague on Thursday, and we expect to be able to begin immediately after the long weekend on Tuesday.
Na mtazamaji, ulivyosikia hapo ni kwamba afisi ya kiongozi wa mashtaka imesema haipo tayari kuanza kesi hii. Maana yake kwamba huenda hapo kesho baada ya Karim Khan na Katwa Kigen kukamilisha yale ambayo watakuwa wakitoa mbele ya majaji hawa, huenda kesi hiyo ikahairishwa hadi wiki kesho. Kutoka kwangu sina la ziada, lakini usiende mbali, kwani nimekutayarishia taarifa kutoka upande huu. Good morning. Ni mara ya kwanza katika historia kwa rais na naibu wa rais walio mamlakani kufika mbele ya majaji wa ICC kwa kesi. Lakini walilojiuliza wengi, nikiwemo pia, ni vipi mamlaka yao yatakavyopokelewa hapa. Taswira iliyodhihirika jana katika uwanja wa ndege alipotua naibu wa rais William Ruto ilidhihirisha kweli ni kiongozi mashuhuri na anayehitaji hadhi ya juu. Msafara aliupata na ulinzi mkali. Lakini alipofika hapa leo, msafara aliopewa jana haukuwepo. Kando na gari la balozi wa Kenya, picha ambayo ni tofauti na ile walioizoea wa Kenya.
These are crimes under
Nilipomhoji Bensouda kuhusu uhalisia wa mambo hapa, alinijibu kwa sentensi moja.
As far as the Office of the Prosecutor is concerned, these are persons who are accused of crimes, serious crimes, before the International Criminal Court. And my office will treat them like any other person who's accused of these crimes.
It is to be noted in that regard that during the investigation of this case against him, right through the confirmation of the charges against him, up to the transfer of his case to the trial chamber for trial, and the trial chamber setting of an initial date for the trial, Mr. Ruto was a private citizen of Kenya.
Tofauti na katiba ya Kenya inayomlinda rais na naibu rais, sheria chini ya mkataba wa Roma ni tofauti. Inaweka tofauti baina ya sheria ya taifa na ile ya kimataifa.
That every individual, regardless of office, must submit to the imperatives of accountability for their conduct, such as those in the nature of the crimes described in the Rome Statute.
Ndio itakuwa hali atakapowasili Rais Uhuru Kenyatta, bila shaka, kwani wanavyosema hapa, mtuhumiwa ni mtuhumiwa, haijalishi mamlaka yake.
Joshua Arap Sang contributed to the commission of the crime of persecution.